Baada ya shule akawa amekuja pale, ndio akawa ameeleza sasa hayo maneno yake kwamba mama alitaka kumpoteza, baada ya yeye kumpeleka mpaka Singida akamwacha stendi ya kumpeleka mpaka alipo baba alipomtoa. Basi huyo mzee ambaye alikuwa anapiga manyanga hapo alipatwa kama na butwaa. Butwaa lisokuwa na mfano, ndugu mtangazaji. Usiku huo Ashura hakuwa na maneno mengi. Aliposema tu hayo maneno, alimchukua ule mzee pale. Na ule mzee alifia pale pale. Yaani pale pale.
Huyo mganga
Huyu mganga. Alafu
amefia pale pale mbele ya macho yenu.
pale pale, na kwa sababu alisema kitendo kile cha kuchoma zile pajama amechoma mali zake. Na kitendo cha kumsakama yeye kwenda kutafuta ule mkufu. Nakumbuka ule mkufu, ndugu mtangazaji, siku dada Ashura anakuja pale, alikuja ameuvaa. Lakini kuna kipindi maisha yalivyokuwa yamesonga sikuwahi tena kumuona nao. Sasa kwa sababu huyu mtaalamu alisema kwamba pia na mkufu wake upo, ndio nilikuwa nakumbuka unaweza kuwa ndio ule aliyokuwa anauvaa yeye. Basi baada ya pale wakapotea. Yaani baada ya hilo tukio na huyu mganga wakawa wamepotea, hakuonekana. Ile hali ilimtisha kama mama sana, ilimtisha sana.
Mganga kafia pale pale.
Pale pale alikauka, yani alikauka. Kauka kau kabisa. Akawa amepotea. Basi ile hali ilivyokuwa imemtisha mama, nakumbuka mama alikuwa amempigia mzee pale simu, akawa amemwambia na nini. Baadaye siku moja sasa, baada ya maisha kwenu, mama hakuwepo tena, akawa ameenda kazini kwake huko kama kawaida Babati.
Sasa kwa nini matukio yote haya lakini hamkupata wazo la kuhama?
Sikuelewa wazazi wao walikuwa na nia ipi, ndugu mtangazaji, hatukuelewa. Lakini hapo mbele nitakuja kueleza ni kwa nini tulitoka Tarime tukarudi tena Mwanza.
Sasa na huyu mganga wa kienyeji ambaye alifia ndani mlifanyaje?
Yani alitoweka, yani Ashura alipotoweka naye akawa ametoweka.
Katoweka naye.
Katoweka naye. Sasa huyu alitoweka.
Na ninyi sasa mliwaambiaje ndugu zake ama hawakuja tena kufuatilia?
Sisi sifahamu kule alipokuwa ametoka yeye, aliaga anaenda wapi, hilo mimi silifahamu. Kwa hivyo huku huyo ni wa kwanza, lakini kuna mganga ambaye yeye alimchukua live tena mwingine, nitaeleza tu ilivyokuwa. Basi mama akaondoka, maisha yakaendelea.
Mama akaondoka.
Mama yetu mdogo akawa amerudi pale nyumbani, maisha yakaendelea. Nakumbuka kuna siku moja sasa mimi nilikuwa nimeingia bafuni kuoga. Nimeingia bafuni kuoga. Ile nimeingia kuoga, nimechukua ile ile bafu ambalo dadangu alitoka anapiga kelele. Nimechukua zangu sabuni kama kawaida naoga na nini. Nimeoga wakati sasa nimeenda kufungua ile bomba ili maji yatiririke nianze kuoga. Nilisikia nyuma kama unajua mtu akiwa ulishapita sehemu ambayo ukakuta wanasemaga kama kuna kitu kibaya, utahisi kama nywele zinakusisimka hivi, yani mwili unasisimka. Nilisikia mwili unasisimka, ndugu mtangazaji. Mwili unasisimka kabisa. Nilipogeuka nyuma nilimuona dada Ashura live kwa macho yangu. Live kabisa. Nilianguka pale pale ni bafuni, nilianguka. Nilivyoanguka bafuni, kwa sababu fahamu nilikuwa sina, zimenitoka, sikumbuki kilichoendelea. Baadaye nilikuja kushtukia niko hospitali. Pale hospitali, ile hospitali ilikuwa inaitwa Wenani Hospital. Sasa sifahamu kama sasa hivi bado ipo. Ilikuwa ni hospitali kubwa tu Tarime. Ilikuwa maeneo wenyeji wa Tarime nafikiri wanaifahamu. Ilikuwa ni karibu kwa Peter Zakaria alipokuwa akikaa. Yule tajiri mwenye mabasi ya Tarime yule alikuwa anaitwa Zakaria, Peter Zakaria. Wenani hospitali. Kwa hiyo nilikuwa pale Wenani hospitali. Sasa baada ya kuwa niko pale hospitali, mama alipigiwa simu. Mama anaona alifanya haraka iwezekanavyo, akawa amekuja pale hospitali. Kwa hivyo mama alikuwa ananiuliza nimepatwa na nini? Siwezi kusema. Yaani kikweli nilikuwa kama vile nimechanganyikiwa. Nimekaa pale hospitali, hali haikuwa nzuri. Kiukweli hali haikuwa nzuri. Sasa baadaye shangazi yetu yule wa Mwanza akawa amemwambia mama, ni mara chache sana mtu anapoanguka bafuni au chooni akapona. Huyo mtoto hebu angalieni namna ya kumsaidia, vinginevyo huyo mtoto mtampoteza. Hebu angalieni namna ya kumsaidia. Basi kweli mama akawa amemuuliza, sasa kuna mtu gani ambaye tunaweza tukampata ambaye ni mtaalamu wa kumsaidia huyo mtoto? Mama akasema, mimi ngoja, kuna mtu nitamtuma atakuja huko, nafahamiana naye, ni yuko vizuri, ni mzuri. Basi mama akawa kuna mganga amemtuma, na kipindi hicho baba alikuwepo. Sasa baba alikuwa amekuja kwa sababu mimi nilipopata ile hali, yeye akawa amerudi. Yule mganga akawa amekuja.
Akawa anawasiliana na mzee, mzee akamwambia ukishafika tu Tarime mimi nitakuja, utanikuta maeneo pale stendi. Na kipindi kile nafikiri ulikuwa unaelewa hizi simu zilikuwa ni simu tu za, ilikuwa 2001 hiyo. Simu zilizokuwepo ni simu zile za mezani. Kwa na uzuri kwa bahati kwa kipindi kile kwa kuna zile simu ambazo pale Tarime mjini stendi uko ukifika kuna duka moja la jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rumanyika. Sasa pale kwenye ile duka la Rumanyika kwa wenyeji wa Tarime nafikiri watakumbuka kuwa kuna kibanda cha simu pale. Sasa mzee alimuelekeza yule mganga kila kitu kwamba utakapofika tu pale wewe utanipigia namba zangu nilizo pale kwenye kibanda, utanipigia mimi nitakuja kukuchukua. Na yule mganga kweli alipofika Tarime ndo alichokifanya. Akaenda pale kumchukua yule mzee, akawa amekuja naye nyumbani. Mimi niko kitandani sasa, niko chumbani kwangu kitandani nimelala kwenye godoro, naumwa sielewi. Yule mganga alipofika kwanza nasikia alicheka. Mimi niko chumbani kule, yeye huko sebuleni anacheka kweli yani. Anacheka, si unajua zile cheka za kiganga kama za dharau fulani hivi. Sasa wakamuuliza mbona unacheka? Yule mganga akaanza kusema ni kazi ndogo sana. Yaani hii kazi ndio unakaa inawasumbua, mnakaa mnahangaika. Kazi ndogo sana hii. Mnahangaika na kazi yenyewe ndogo hii. Wala hata msipate taabu. Basi yule mganga bana akaanza kufanya pale mambo yake. Naye akaeleza vile vile kama yule mganga wa kwanza alivyosema. Akaanza kueleza pale mambo yake, mambo yake, mambo yake, mambo yake. Sasa kumbuka hapo ndugu mtangazaji, baba hakuwahi kumshuhudia Ashura. Sasa pale pale nakumbuka yule mganga ndo alimuuliza sasa. Baada ya kuwa ameuliza kwani historia ilikuwaje, akaanza kueleza historia yule dada ilivyokuwa. Yule mganga alimuuliza sasa, huyu Ashura ulimtoa wapi? Baba ndo akaanza kusema kwamba alipokuwa Singida kikazi kabla hawajapelekwa Dar es Salaam, kuna rafiki yake alikutana naye pale Singida. Yeye ni mwenyeji wa pale Singida. Kwa wameongea naye tu vizuri. Sasa baadaye akamwambia aisee, kuna binti mmoja anatafuta kazi. Sasa inavyoonekana mama yake na Ashura alikuwa akitembea na baba na huyo rafiki yake na baba walikuwa wanatoka kimapenzi. Sasa akasema kuna
Yaani huyu Ashura ambaye ni sio binadamu wa kawaida, tunaweza kusema ni jini. Mamake naye ni jini.
sikufahamu kama kwa sababu siku ile kipindi anakuja pale nyumbani sisi tutambulisha wazazi wake kwamba wale waliokuja pale, ya kusema alisema wageni wake, lakini baada ya wale watu kuja tulikuwa tunasikia sauti wao walijitambulisha kama wazazi wake.
Wale walokuja kimeujiza hapo awali.
Hao walikuja kimeujiza. Sasa si
Kwa mama yake ndio alikuwa na mahusiano na rafiki yake babako.
mama yake kabisa, yani mama yake na huyo Ashura sasa. Mama yake binadamu wa kawaida. Yeye mzee alivyokuwa anasema sasa kwamba inavyoonekana rafiki yangu na mama yake Ashura walikuwa na mahusiano. Kwa sababu alivyoniambia akasema, na mtu wangu mmoja hivi na mtoto wake anahitaji kazi, kwa nini? Kwa sababu pale kwako hauna mfanyakazi, usimchukue aende akakusaidie kwa kukaa pale nyumbani pia aniangalie mimi sasa, kwa sababu bado nilikuwa mdogo, afu pia anaangalia angalia pale habari za nyumbani. Basi mzee sasa ndo akawa amekubali. Kwa mzee siku anakuja nyumbani kutoka Singida ndo akawa sasa amekuja na Ashura. Hiyo sasa ndio historia kutoka naye Singida. Ndio historia ya dada kutoka Singida mpaka kuja pale, kwa sababu mzee ilibidi amsimulie mganga alivyompata huyo Ashura.
Kwa babako alikuwa hajawahi kushuhudia timbwili la Ashura ndani.
Wahi kushuhudia timbuli la Ashura. Sasa siku hiyo nakumbuka huyo mganga anafanya vitu vyake pale. Mama naona alikuwa kimya kwa sababu alikuwa anaogopa, mara ya kwanza alimtokea. Basi wakiwa wanafanya pale timbuli lao, ndugu mtangazaji, nilisikia mbio na nduki za kutoka pale sebuleni, vishindo baadaye, kwa sababu mlango wangu na mlango wa mama, chumba cha mama vilikuwa vimeelekeana. Baadaye nilikuja kusikia vishindo, yani wamefungua mlango, watu wanakimbilia ndani. Sasa kumbe alikuwa ni Ashura katokea. Baada ya lile tukio kutokea, hawakuvumilia, ikabidi sasa wakimbie. Yani baba alitimua mbio kutoka sebuleni kukimbilia chumbani akiwa na mama. Baadaye sasa kusikia sauti sasa za Ashura. Akawa anasema nyinyi si ni majasiri, kwa nini mnakimbia? Hebu njooni na wahitaji, njooni hapa. Unaona? Mimi sauti nasikika nyumba nzima.
Sauti inasikika nyumba nzima.
Mimi ndugu mtangazaji nilikuwa naumwa lakini nilicheka, yani nilikuwa nacheka na kufa na vicheko huku kitandani. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nimeshajikatia tamaa, kitu cha kwanza. Nilikuwa najua tu mimi ni wakufa kwa ile hali niliyokuwa nayo. Pili, mzee alivyotoka nduki na mama alikuwa sebuleni huko, mimi nilianza kucheka kweli yani. Kwa sababu pia nahisi zilikuwa ni akili za utoto. Basi nikacheka kweli yani.
Yaani kama hivi ambavyo tunaona kwenye movie.
Kama tunavyoona kwenye movie ndio ilivyokuwa ndugu mtangazaji.
Sasa wewe ilikuwa halisia, kitu live.
Ilikuwa halisia, kitu live. Akawa amemuita pale, mama ametoka, bwana baba akawa ametoka. Wakaenda pale sebleni. Walifika pale sebleni, yule Ashura akawa anawaambia, wewe mzee, nilikuwa nakuheshimu sana sana sana, na sikuwahi kupanga kukufanyia tukio lolote la ajabu, lakini kwa sababu ya akili zako za kijinga na namna ambavyo unaendelea kuwa mjinga, nitakuadhibu na lazima nikuadhibu. Sasa ndugu mtangazaji, kama unakumbuka mzee nilisema kwamba alienda Shirati Utegi. Sasa pale Ashura alimwaga zile siri live kwamba baba kuna mganga alienda kuonana naye kule Utegi.
Alipoaga siku moja kwenda Utegi.
Alipoaga siku hizo alienda kwamba Utegi anaenda siku tatu hizo kuonana na rafiki yake, kumbe alikuwa ameenda kwa mganga. Sasa kumbe hiyo yote Ashura anaishuhudia na anaiona. Kwa hiyo Ashura ndo akasema pale kwamba ulienda kule Utegi kwa mjinga mwenzio, yeye anajifanya kama ni mganga ili mniue. Sasa yule Ashura akasema kabla mimi sijafa lazima nikushughulikie wewe na yeye, lazima mnitambue mimi ni nani. Basi kweli ndugu mtangazaji, usiku huo na yule Ashura akaanza kumwambia yule mganga pale kwamba sasa wewe, yani mpaka umetoka huko ulikotoka mpaka umekuja hapa, kilichokuleta hapa ni nini? Yani kwa akili yako kabisa unadhani unaweza kuniadhibu mimi? Yule Ashura sasa anamwambia yule mganga.
Live mnamuona.
Mimi nilikuwa kule chumbani nasikia, kwa sababu nilikuwa kwenye godoro, nasikia wanavyoongea huko sebleni. Kwa hivyo kwa akiongea najua tu anamwambia mganga, hayo ni maneno ya mganga, hayo ni maneno ya mzee. Kwa akamwambia kabisa, wewe kwa akili yako unavyofikiria, yani umetoka huko umekuja hapo, kwa akili unavyofikiria kwamba unaweza ukaniadhibu mimi. Yani hii nyumba ni mpaka mimi nipende ndio mambo yatatulia. Aidha niondoke au nikae. Msitake kunikorofisha. Kwa nini mnanikorofisha kila siku? Na nawaambia, na ni kwa nini hivi toka nikipe kibaya nilichokifanya? Kwa nini mnanitafuta? Wakawa kimya tu, wazee wamekaa kimya wanamsikiliza. Akasema sasa kwa sababu huyu mjinga ndo aliyetoka huko alikotoka anakuja hapa anataka kuwadanganya, naanza na huyu. Ashura akumua pale yule mganga, alitoka naye moja kwa moja akiwa amemshika, wakaondoka. Kumbuka geti limefungwa, milango imefungwa, sio alipotelea wapi.
Ndio wamepita wanavyojua wao.
Wamepita wanavyojua wao, mimi sielewi. Sasa hivyo ile hali baada ya yule Ashura kuondoka pale, akawa ameacha nayo maagizo hapo, amemwambia mzee. Hali haikuwa nzuri. Hali ilikuwa mbaya. Nakumbuka baba alimwambia hivi. Nakumbuka baba kipindi Ashura sasa anamuuliza kwamba anamuuliza yeye kilichompeleka kule kwa mganga ni nini. Baba alimwambia hivi Ashura kwamba mimi nilienda kwa ajili ya mtoto wangu apone. Nahitaji apone ili arudie katika hali ya kawaida. Ashura alimwambia huyu kupona nikipenda mimi. Either apone au asipone ni mimi. Kwa hiyo hiyo hali ya huyu kupona ni haiwahusu nyinyi. Acheni vielele. Basi ina maana hatima ya maisha yangu mimi ilikuwa mikononi mwake.
Sasa kuna hiki ambacho wanasema watu kwamba kuna mchawi lakini kuna jini. Sasa huyu Ashura alikuwa ni yupi kati hawa wawili?
Ndugu mtangazaji, Ashura alikuwa ni binadamu wa kawaida ambaye ni kimuonekano, lakini alikuwa anatisha. Na naweza kusema yule hakuwa mchawi. Yule alikuwa ni jini. Yaani tulikuwa tunakaa ndani na jini ambaye alikuwa ni mtu. Sisi tunafikiri ni mtu wa kawaida, kumbe ni jini. Lakini ndugu mtangazaji, huko baadaye nitakuja kueleza, kwa sababu mimi baadaye nilijihusisha na ushirikina. Kwa hiyo nitakuja kueleza maana ushirikina na uchawi na tofauti yao kubwa ni nini. Ya nitakuja tukieleza vizuri. Kwa hiyo tofauti wa Ashura, yeye hakuwa mchawi, yeye alikuwa ni zaidi ya mchawi, alikuwa ni jini. Kwa sababu kama angekuwa mchawi, naamini hawa waganga wangeshindana, yani hawa waganga wasingesumbuliwa. Lakini kwa sababu walikuwa na jini na nguvu za ziada zaidi, hata hao waganga walikuwa hawamwezi na aliwashughulikia kikamilifu.
Huyo mganga akamnyofoa akaondoka naye.
Mganga alimnyofoa pale, akawa ameondoka naye. Maisha bana yakaendelea kama kawaida. Maisha yalivyoendelea kama kawaida pale, mimi bado na hali mbaya. Muda huo wote nilikuwa siendi shule. Muda wote huo. Basi maisha yameendelea pale, mimi bado na hali mbaya, sikuwa vizuri. Sikuwa vizuri. Namshukuru Mungu, kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, hali yangu inaanza kutengemaa. Kadri siku zinavyokuwa zinaendelea, hali yangu inaanza kutengemaa. Kweli Ulipita muda mrefu, japo ulikuwa ni muda mrefu kidogo, kama miezi mitatu minne, nikapona kabisa. Nikapona. Hiyo miezi yote mitatu minne nilikuwa siendi shule. Nikawa nimepona kabisa, nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Sasa nakumbuka siku moja mama hakuwepo. Mama alikuwa kazini, mzee alitoka Dar es Salaam kuja nyumbani. Alifika pale nyumbani, kwa sababu alikuwa anaongea tu na dada yangu mkubwa hivi, kama marafiki wanaongea tu kawaida. Mzee wangu hakuwaga na shida. Dada akamuuliza, sasa baba, kilichokurudisha ni nini? Mzee akamwambia kabisa, mimi wanangu nimekuja, kilichonirudisha nataka niende tena Shirati. Kumbe zile siku tatu alizokuwa ametoka ameenda kule Shirati, alimkosa yule mtaalamu. Yule mganga inaonekana mzee alipoenda kule mganga alikuwa amesafiri. Kwa hiyo mzee alimwambia nisubirie. Yule mganga alimwambia nisubirie. Sasa baba anaona baada ya kusubiri akawa amechoka, akaamua sasa na kipindi akaamua kuondoka. Sasa kipindi nafikiri yuko Dar es Salaam akawa anaongea na yule mganga. Yule mganga akamwambia sasa hivi nipo, njoo. Sasa ndio mzee akawa amekuja sasa kwa ajili ya kwenda huko. Basi huyo mganga mwingine sasa,
Huyu mganga mwingine sasa. Hawa wawili wote Ashura kala vichwa.
wawili wote chali, Ashura akapita nao. Basi mzee akawa ametoka pale, ameenda zake huko Shirati. Ameenda Shirati. Sasa nakumbuka kipindi mzee ameenda Shirati, alitokea Ashura pale nyumbani. Ashura akamwambia, Ashura alivyotokea pale, kwa sababu alitokea pale tulikuwepo, akamwambia pale sister, nikiwepo na mimi na mama mdogo, yani wote tulikuwa pale. Akamwambia, na unajua ndugu mtangazaji, ilifikia sehemu sasa hata ile hali ya kuogopa ikawa imeondoka, kwa sababu sasa tulikuwa tumeshazoea, ni mambo ambayo tunakutana nayo karibia kila siku. Ashura akasema pale kwamba baba yako, akamwambia dada mkubwa pale, baba yako nilimuonya lakini hakutaka kusikia. Sasa safari hii alikoenda huko, alipojua yeye ameenda, kwa sababu nilimuonya hakutaka kusikia, na sijielewa mimi mnanitafuta nini hivi, mimi nimewafanyia nini? Kwani mnanitafuta? Yule dada Ashura alitamka pale akasema, jiandaeni kumzika baba yenu, atakapotoka huko hatomaliza muda. Kwa hiyo jiandaeni kumzika. Aliposema tu hivyo akawa ameondoka. Basi mzee alikuwa ameenda kweli huko Utegi Shirati. Mzee alipotoka kule Utegi Shirati, ndugu mtangazaji, hakumaliza muda. Hakumaliza muda. Kama anavyokuambia ndugu wasikilizaji, babangu mimi alikufa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2001. Ndipo ambapo tulimzika baba yetu makaburi ya pale Tarime, sehemu moja inaitwa Ronsoti. Kule Ronsoti ndio kuna makaburi, tulimzika kule baba yetu Tarime, ndio. Kwa sababu alipotoka tu kule huko Utegi, alikuja pale hali haikuwa nzuri. Alianza kutoka damu puani, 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 mwisho wa siku akawa amefariki. Ya kwa ndio msiba wa baba yetu ukua hivyo. Kipindi hicho 2010 nakumbuka mpaka leo tarehe aliyokufa, yeye na mamangu zote nazikumbuka. Kwa ndio hivyo babangu akawa amekufa kwa staili hiyo. Na kwa kilichokuwa kimesababisha babangu kufa ni hiyo sababu ya kwenda huko Utegi kuonana na waganga, kitu ambacho huyo dada Ashura alikuwa amekikataa toka mwanzo. Na maana kumbe asingeenda kwa waganga huko, kwa sababu mzee alisema anaenda kwa waganga kule ili kama ikiwezekana yule mganga anaonekana ni mtaalamu aje afanye nini, atusaidie pale nyumbani. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, mzee wetu akawa amepoteza maisha. Kwa
Huyu moja kwa moja ni yule yule binti.
ni yule yule ndo akawa amesababisha hicho kifo.
Tutarejea, tutafahamu zaidi. Star Times wanakupatia ofa na kampeni yao kabambe ya pesa kidogo tu.